Yes bana, hicho ni kionjo cha nyimbo mpya msanii Harmonize, ambapo dakika chache zijazo itakuwa rasmi kabisa kupitia mtandao wa YouTube na watu watakwenda kuenjoy kuhusiana na new joint kutoka kwa msanii Harmonize ambaye alikuwa kimya hivi kidogo kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, mitikasi mingi, lakini pia maandalizi ya ngoma mpya, and finally ni leo ngoma mpya hii hapa Dear Ex, lakini pia kuna joint kama tatu ambazo zitatoka kwa siku hii ya leo. Sasa mara baada ya kuachia kionjo cha nyimbo hii hapa Dear Ex, ni kama vile mashabiki wengi wamekuja kumwataki, lakini wengi akimwataki Kajala Frida akizani kwamba inawezekana hii nyimbo ni diss kwenda kwa Kajala Frida ambaye aliwahi kuwa katika mahusiano na msanii Harmonize, lakini mahusiano haya hapa kufanikiwa kudumu kwa muda mrefu kwa kile ambacho kilidaiwa kwamba ni usaliti ambao ulifanikiwa kutembea kati ya Harmonize na Kajala Frida, ndo sababu pekee ambayo imepelekea mahusiano haya kuweza kuseparate. Sasa ukisikiliza mashairi kwa umakini zaidi kuhusiana na kionjo cha nyimbo mpya hii ya Harmonize, utaona kwamba kuna viashiria vya madongo kuelekezwa kwa Kajala Frida ambaye amekuwa ni mtu ambaye akimzungumza sana Harmonize kupitia kipindi chao cha The Reality Show ambayo inamhusisha yeye na mtoto wake Paula Kajala ambao wamekuwa wakimzungumzia sana Harmonize, lakini pia tunafahamu kuhusiana na ile series ambayo Kajala Frida alikuwa akiulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kinamuumiza sana, na kudai kwamba ni pale tu ambapo Paula mtoto wake ambao anakuja kumwambia bana, marafiki zangu ananiambia kwamba mimi na wewe tumeshare mwanaume. Sasa mwanaume mwenyewe ambaye anazungumziwa hapa ni Harmonize ambaye anazungumziwa kupitia ile series ambayo inarushwa kupitia Zamaradi TV na inamhusisha Kajala Frida lakini pia na Paula Masanja. Sasa ni kama vile Harmonize alikuwa kimya hivi, hakutaka kulijibu lolote kuhusiana na lile pale la majibu kwa hayo yaliyokuwa yakiendelea. Ni kama vile atapatikana kupitia hii new joint ya Dear Ex ambayo inakwenda kuachiwa muda mchache unaokuja. Na ukifuatilia vizuri kuna mashairi ambayo anakuambia kwamba alijitahidi yeye kubeba msala kama baba na kama mama kuhakikisha kwamba familia inakaa sawa, lakini anashangazwa mbona hii alizungumzi kwa Harmonize kuweza kuchukua msala mzima, yeye anazungumzia tu mabaya ya Harmonize. Yo bana, hii ni diss track kutoka kwa msanii Harmonize kuelekezwa kwa Kajala Frida. Lakini kama tunavyofahamu Kajala bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe ambao ameuandika. Sasa huu wengi wanadai kwamba inawezekana bwana ukawa ni ujumbe kuelekezwa kwa Harmonize kwa ile ambalo ameweza kuliachia kionjo cha nyimbo yake mpya ya Dear Ex ambayo kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kwamba ina lengo la kumkandia Kajala Frida. Sasa ujumbe ambao Kajala Frida ameandika ni unasomeka hivi: mwanamke aliyepata amani badala ya kulipiza kisasi hawezi kamwe kusumbuliwa. Yo, ni kama vile ujumbe watu wengi wanaamini kwamba ni dongo kuelekezwa kwa Harmonize ambaye yeye ameachia kionjo cha nyimbo mpya ya Dear Ex ambayo inamzungumzia sana Kajala Frida kupitia ngoma hiyo hapo. Sasa ngoja tukasome kwa comment mbili tatu kutoka kwa wana ambao wamekuja kucomment kuhusiana na ili hapo ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Kuna comment ya Dorothy anakuambia huyu dada bado sana kujielewa, hajui kuwa kamwe mwanaume ni mwanaume tu. Lakini kuna comment ya Romaina anakwambia halafu mwanaume ambaye kakuvua nguo sio wa kubishana naye, utadhalilika, bora tu ukae kimya shangazi yangu. Lakini kuna comment ya Kipanga anakwambia akili box mama, kwa hiyo alikuwa analipiza kisasi. Da, vijana tuweni makini sana. Lakini kuna comment ya Papa Mudari anakwambia huyu naye ndiyo issue gani kubishana na mtoto, kuwa mtu mzima basi watoto hao wameshindana na Ibilisi. Lakini kuna comment ya Mrisho Sharifa anakwambia kisasi gani unachosemea? Mwanaume alikutumia masaa yote unasema kisasi, dua na haki bwana. So lakini kuna comment ya Ali Maruzuka anakwambia anajipitia baada ya kusikia anataka kuanikwa leo kweupe, mbona alikuwa asemi, badala yake ni kumchafua tu mtoto wa watu, kila siku kumwongelea vibaya, subiri dawa ikuingie. Yo bana, ni kama vile mashabiki wamekuja nao kumkandia Kajala Frida kwa ujumbe ambao ameweza kuandika, lakini kubwa ni kuhusiana na hii new joint ya msanii Harmonize ambayo inasubiriwa kwa hamu Ni majira ya saa 10 Harmonize anaiachia rasmi baada ya kubadilisha ratiba. So saa 10 watu watakwenda kuenjoy na Dear X, lakini pia magoma matatu, na Harmonize alituambia kwamba anakwenda kuanika ukweli. Ni ukweli gani kuhusiana na ile ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Alikiba na Diamond, ama ukweli kuhusiana na mahusiano yake na Kajala Frida? Yo, wote kwa pamoja tunasubiria kufahamu ni kipi ambacho kinakwenda kuwekwa wazi ama ukweli upi ambao unakwenda kuanikwa wazi na msanii Harmonize. Ibami ni Jackson Nyambele Bizman na komeka safi kabisa. Hii hapa ni BinaTv. Join up upate zile infotainment, lakini pia matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao.